Na tena kingine nataka kuambia, wakati wa siasa kuna watu wamejifunza vibaya kutumia vijana kupigana. Kutumia nini? Goons. Vijana wa Machakos msikubali kutumiwa na mtu. Mimi ni kama mama yenu nilishawaambia mwenda mpigane mahali. Have I ever told you to organize yourself you become goons? Hao wanakuja ni kina nani wanawaambia ati mumu nini? Mushikane mwanze kwenda kupigana. Mwambie aende bibi yake na watoto wake. Waandamane na watupe nini? Na wakue nini? Goons. Go and bring your whole clan. Sio kuja kutumia watoto wa Machakos vibaya kama wengine walikuwa wanatumiwa hapa Mumbuni. Na sisi tusikubali watu kutoka nje. Tusikubali kasumba ya watu kutoka wapi? Wakuje kutuletea shida. Yule anatuletea shida tunamtupa nje ya mpaka ya Machakos. Asanteni, Mungu awabariki. Wengine wanaanza kuchukua kucheza mpira ni kama mzaha. Hapana. We need to take playing football very seriously. There are people who have earned good money playing football. We need to talk to FKF. We need to have serious training also on our managers and our technical team. We want professionalism in football. Professionalism is key. Na wao wale walicheza wajue sisi kama Machakos County hapa, kama governor nimesema sheria za mpira lazima zifuatwe. Tunaelewana? Lazima tufuate nini? Sheria. Mahali hakuna sheria, hakuna nini? Hakuna mpango, hakuna discipline, si ndio? Ukiingia kwa kila game, kila game iko na nini? Na sheria. Na lazima sisi wote, you see, hii kucheza ni also training my youth to be more disciplined. Ukiingia kwa team, unajua lazima ufuate nini? Sheria na ukuwe disciplined. Mimi nimeanza kujenga foundation strong ya watoto wangu ama sijaanza? Si nimeanza? Because from that game they start becoming disciplined. Vijana mumeona through sports. Vijana mumeona through MYS. Mliona wale vijana walitrainiwa MYS hapa, si ndio? See, they came na wakapata vyombo vya kwenda kuanza kazi zao. Kuna wengine mliona wamekuja hapa, nimetrain, wamepatiwa driver's license, wamepatiwa bodaboda license na wamepatiwa digital certificates. Wengine wao saa hii wanafanya kazi kwa mitandao. They are selling through mitandao. Saa hii tumeweka kazi ya Ng'arisha Mtaa. We will be engaging 3,000 youth every month. Wafanye kazi Machakos. Now they'll get the minimum wage, which is about 600 and I think 50, 70. I am taking 4,500 youth and they are being taken from the villages. Tumeadvertise, mikutano itawekwa huko kwa sub-location na villages. Vijana wachukuliwe 1,500 youth service, 1,000 driving, 1,000 boda boda, 1,000 digital. In your teams, bring them as groups so that we can start empowering you. You start making money, you understand, for yourselves. You start even exposing yourself, going to play with other teams, so that when the games come, you win. Ile chakula mezani, pesa mfukoni. Hii sio mchezo sasa. Umesikia Wikwatyo Fund imepitishwa, Youth Fund already has been, it's a law. The MYS Amendment Bill tulipitisha Youth Fund. Kwa hivyo iko pesa ya vijana kuchukua waanze kufanya kazi. Kwa hivyo hizo timu zenu muende mziweke vizuri. We also empower you. Hapa hatutaki mchezo, hatutaki kucheka. We are serious people. Tunaelewana? Na kama mama yenu ni serious na hata nyinyi mkuwe nini? But you cannot be here if you're not serious. You're serious guys. You're champion. Shikilieni. Unajua wengine wanatengenezaga timu, mpira ikisha wanaua timu.
Us, truth be told, without FKF's knowledge, a very emotional sport. When you go back to Nairobi, so Your Excellency, when you
Kuna kawaida hapa.
Welcome our cabinet by
Is a different thing altogether. Than Your Excellency. Now to the
By a legendary coach from Machakos County, Coach A. Yes, now you Then you'll show Kathituni Queens. Kila mtu angalie. Pot A, Kathituni Queens from Now, ladies and gentlemen, the team to play Kathituni Queens is Galactical Queens from Mavoko Sub-County.
Kwa majina ni Kelvin Mbithi, nawakilisha Kikambwani Tigers FC. Tungependa kumshukuru sana kwa sababu ametuletea mpira mashinani. Mpira mashinani inasaidia vijana wasiende kwa mambo mengine mabaya kama ufisadi na vitu zingine zinaweza leta madhara. So tungependa kushukuru sana gavana wetu na kumuhimiza aendelee kutuletea hizi vitu. Leo tumekuja Machakos, tumefanya draw ya quarter finals ya third edition ya Wavinya Governors Cup, na tumefanya draw na draw imekuwa fair, imekuwa fair kwa timu zote na tunashukuru. Na sasa ni kuhimiza timu zote zirudi kwa viwanja, tupatane quarter finals weekend, na tuna hope that the best team will win.